Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ni michezo mitatu, ushindi mara mbili kwa Nasruddin Mohamed Nabi Mukoko Tonombe Teacher ni miongoni mwa wale ambao wako mchezoni hivi sasa tunavyozungumza, wakati huo shughuli zikiendelea uwanjani na kuandaa Young Africans namna ambavyo watachukua ngao hii ya jamii. Ni mara ya sita wanachukua sasa, maana yake wamefunga jumla ya alama zile ambazo walizipata Simba katika michezo yao sita ambayo nao wamefanikiwa. Ni michezo mitatu, ushindi mara mbili kwa Nasruddin Mohamed Nabi Mukoko Tonombe Teacher ni miongoni mwa wale ambao wako mchezoni hivi sasa tunavyozungumza, wakati huo shughuli zikiendelea uwanjani na kuandaa Young Africans namna ambavyo watachukua ngao hii ya jamii. Ni mara ya sita wanachukua sasa, maana yake wamefunga jumla ya alama zile ambazo walizipata Simba katika michezo yao sita ambayo nao wamefanikiwa kuchukua. Ni michezo mitatu, ushindi mara mbili kwa Nasruddin Mohamed Nabi Mukoko Tonombe Teacher ni miongoni mwa wale ambao wako mchezoni hivi sasa tunavyozungumza, wakati huo shughuli zikiendelea uwanjani na kuandaa Young Africans namna ambavyo watachukua ngao hii ya jamii. Ni mara ya sita wanachukua sasa, maana yake wamefunga jumla ya alama zile ambazo walizipata Simba katika michezo yao sita ambayo nao wamefanikiwa. Katika nafasi ya pili msimamo wa ligi kuu, alama 86 nyuma ya Simba wala ya wenyeji na wapenzi wa soka ambao walikuwa wamejitokeza na Haruna Moshi Boban. Baada ya hapo ilikuwa ni mfululizo wa Azam FC kucheza fainali baina yake na timu mbili hizi za Kariakoo, Simba Yanga, Simba Yanga, na hii ni ishara rasmi kwamba ligi kuu inafunguliwa leo, na ni baadhi ya wanafunzi watoto kutoka sehemu mbalimbali wakibeba bendera tofauti tofauti zikiwakilisha nembo za timu mbalimbali ambazo zinashiriki ligi kuu pengine kwa msimu ujao, ikitangulia nembo
Ya Geita Gold Sports na Mbeya Kwanza. Hawa ndio wageni kwenye ligi na hizi ni flag za timu 16 ambazo zitashiriki Tanzania Premier League msimu 2021 2022.
bila shaka
Akumbuka timu zimeshuka kutoka 18.
ameshamaliza. Huyu ni Yusuf Macho Muso akitambulisha rasmi ngao ya jamii mchezoni.
Mara ya mwisho alikuwa ni Abed Mziba ambaye alileta kombe la Azam Sports Federation uwanjani Lake Tanganyika, na leo ni Yusuf Macho Muso.
Simba Mohamed Hussein yupo, ni wasaa ambao wengi walikuwa wakiusubiri, ni muda, ni wakati, ni pale ambako inakwenda kuangaliwa ligi inakwenda kufunguka kwa mtiririko wa aina gani. Wonderful screening, perfect display ya Community Shield 2021. Waamuzi pamoja na vikosi vya timu zote mbili vikiwa vinakwenda uwanjani tayari kwa mchezo.
Ni ligi ambayo inatarajiwa kuwa na mengi, ni ligi ambayo unatarajia kukutana na vingi, lakini cha kwanza na taswira yake tutaipata kwenye mechi hii. Mauya Fiston Mayele, kumbukumbu yake nzuri kwenye uwanja huu ilikuwa ni mechi ya kirafiki kati ya Tanzania na Congo kuelekea CHAN, akifunga bao moja kwenye mechi ambayo iliisha 1-1.
Bao pekee la Tanzania katika mchezo likifungwa na nyota Ayub Lianga, na ambavyo timu mbili zinazofungua pazia hii leo zilivyoingia, Simba na Yanga. Always, always, always ni big match ya nani ametoka, na kama haitoshi pia tutakiangalia kikosi cha Young Africans na wenyewe wanaingia vipi katika mchezo huu ambao kila mmoja anasubiri kuona kwa upande wao watakwenda kufanya kitu gani cha ziada zaidi. Wote tunajua ni kiasi gani kocha Nabi ni tactician. Nahodha wa siku kwa upande wa Simba ni Shomari Salum Kapombe akiwa sambamba na Bakari Nondo Mwamnyeto, Sudlila Elisasi pamoja na Ramadhan Kayoko.
Nje ya hawa ambao wamepata nafasi ya kuwa hapa.
Pana dakika moja ya ukimya kuenzi aliyekuwa mwenyekiti wa FAT wakati huo Alhaj Muhidin Ndolanga. Endelea kupumzika kwa amani Alhaj Muhidin Ndolanga kutoka FAT ya kwako. Sasa ni TFF kama ulivyotuacha na ina Rais Makin Wallace Karia.
Hii ni Simba dhidi ya Yanga, Afrika Mashariki, hata na kati pia.
Kalala Fiston Mayele akiwa anaanza juu. Ndivyo ambavyo tumeianza safari kuelekea Ligi kuu kwa msimu 2021-22, kipenga kimelia, ni vita baina ya watani katika nafasi ya pili msimamo wa ligi kuu, alama 86 nyuma ya Simba wala ya wenyeji na wapenzi wa soka ambao walikuwa wamejitokeza na Haruna Moshi Boban. Baada ya hapo ilikuwa ni mfululizo wa Azam FC kucheza fainali baina yake na timu mbili hizi za Kariakoo, Simba Yanga, Simba Yanga, na hii ni ishara rasmi kwamba ligi kuu inafunguliwa leo, na ni baadhi ya wanafunzi watoto kutoka sehemu mbalimbali wakibeba bendera tofauti tofauti zikiwakilisha nembo za timu mbalimbali ambazo zinashiriki ligi kuu pengine kwa msimu ujao, ikitangulia nembo.
Ya Geita Gold Sports na Mbeya Kwanza. Hawa ndio wageni kwenye ligi, na hizi ni flag za timu 16 ambazo zitashiriki Tanzania Premier League msimu 2021 2022.
Bila shaka
Akumbuka timu zimeshuka kutoka 18.
ameshamaliza. Huyu ni Yusuf Macho Muso akitambulisha rasmi ngao ya jamii mchezoni.
Mara ya mwisho alikuwa ni Abed Mziba ambaye alileta kombe la Azam Sports Federation uwanjani Lake Tanganyika, na leo ni Yusuf Macho Muso.
Simba Mohamed Hussein yupo, ni wasaa ambao wengi walikuwa wakiusubiri, ni muda, ni wakati, ni pale ambako inakwenda kuangaliwa ligi inakwenda kufunguka kwa mtiririko wa aina gani. Wonderful screening, perfect display ya Community Shield 2021. Waamuzi pamoja na vikosi vya timu zote mbili vikiwa vinakwenda uwanjani tayari kwa mchezo.
Ni ligi ambayo inatarajiwa kuwa na mengi, ni ligi ambayo unatarajia kukutana na vingi, lakini cha kwanza na taswira yake tutaipata kwenye mechi hii. Mauya Fiston Mayele, kumbukumbu yake nzuri kwenye uwanja huu ilikuwa ni mechi ya kirafiki kati ya Tanzania na Congo kuelekea CHAN, akifunga bao moja kwenye mechi ambayo iliisha 1-1.
Bao pekee la Tanzania katika mchezo likifungwa na nyota Ayub Lianga, na ambavyo timu mbili zinazofungua pazia hii leo zilivyoingia, Simba na Yanga. Always, always, always ni big match ya nani ametoka, na kama haitoshi pia tutakiangalia kikosi cha Young Africans na wenyewe wanaingia vipi katika mchezo huu ambao kila mmoja anasubiri kuona kwa upande wao watakwenda kufanya kitu gani cha ziada zaidi. Wote tunajua ni kiasi gani kocha Nabi ni tactician. Nahodha wa siku kwa upande wa Simba ni Shomari Salum Kapombe akiwa sambamba na Bakari Nondo Mwamnyeto, Sudlila Elisasi pamoja na Ramadhan Kayoko.
Nje ya hawa ambao wamepata nafasi ya kuwa hapa.
Pana dakika moja ya ukimya kuenzi aliyekuwa mwenyekiti wa FAT wakati huo Alhaj Muhidin Ndolanga. Endelea kupumzika kwa amani Alhaj Muhidin Ndolanga kutoka FAT ya kwako. Sasa ni TFF kama ulivyotuacha na ina Rais Makin Wallace Karia.
Hii ni Simba dhidi ya Yanga, Afrika Mashariki, hata na kati pia.
Kalala Fiston Mayele akiwa anaanza juu. Ndivyo ambavyo tumeianza safari kuelekea ligi kuu kwa msimu 2021-22. Kipenga kimelia, ni vita baina ya